Magumu ambayo dayosisi yetu imepita, bado Mungu hakutuacha kabisa. Wapendwa washarika wa KKKT Dayosisi ya Konde, tunapoadhimisha siku hii muhimu kwa kanisa, yani sikukuu ya Pasaka, tunapenda kuwashukuru kwa kuendelea kuilinda imani yenu na kulitetea kanisa lake. Kila mmoja wetu anafahamu kanisa mahali lilipopita katika misukosuko mikubwa. Na wapongeza Wakristo na watumishi ambao walisimama kuitetea kweli pasipo kukata tamaa na kuliwezesha kanisa kupitia KKKT kuandaa mkutano mkuu maalum ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 3 2022 katika usharika wa Uyole, Mbeya Jiji. Mkutano ambao ulijibu maombi na kutupatia viongozi wapya kwa ajili ya dayosisi yetu ya Konde. Katika mkutano huo, Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba alichaguliwa kuwa askofu na Mchungaji Dr. Meshack Njinga kuwa msaidizi wa askofu. Pamoja na kupata uongozi huo, tunaposherehekea Pasaka hii, na wahimiza Wakristo wote kuendelea kushikamana na kuliombea kanisa la Mungu,
kwani vita bado havijakoma, kwani hakuna lisilowezekana kwake. Hata hapa tulipo ni kwa neema yake. Wapendwa wa Kristo, na wasihi kuendelea kuchukua tahadhari kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinapotosha ukweli juu ya uongozi wa dayosisi uliopo sasa. Tujiepushe na vyombo hivyo, ikiwa ni pamoja na magazeti au televisheni za mitandaoni, kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakitoa taarifa zisizo sahihi. Kupitia salamu hizi za kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde inawaalika Wakristo wote katika tukio la ibada maalum ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na kumsimika msaidizi wa askofu, ibada itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6 2022 katika usharika wa Tukuyu. Tuna muda mfupi sana wa maandalizi kwa umoja wetu ambao mmekuwa mkiuonesha kipindi chote. Tuendelee kuiombea ibada hiyo muhimu sana, lakini pia kujitoa kwa hali na mali kuweza kubeba gharama za maandalizi ya ibada hiyo. Ni maombi yetu kuwa Pasaka ya mwaka huu itakuwa ya baraka na mafanikio makubwa, kwa kuwa Bwana ametushindia. Tunapoadhimisha kufufuka kwake, tuadhimishe na ushindi aliyotupatia sisi Wanakonde. Mwisho, nikiwa nawatakia Pasaka njema, ni wasihi kuendelea kuilinda imani yenu, kupuuza kelele zisizo na maana ambazo zitatupotezea mwelekeo, kuendelea kuliombea kanisa pamoja na viongozi wapya ambao Mungu ametupatia. Kanisa litaendelea kutoa taarifa zake kupitia vyombo husika ambavyo vimepewa mamlaka hiyo na sio mtu mwingine yoyote. Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu ambaye ni Askofu Geoffrey Mwakihaba aliyechaguliwa na mkutano mkuu maalum tarehe 22 mwezi wa 3 2022 uliozingatia katiba ya Dayosisi ya Konde na ile ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niwatakie baraka za Mungu na msherekee Pasaka ya mwaka huu 2022 kwa amani na utulivu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Wakorintho wa pili 13:14. Mwana kondoo ameshinda. Katika utumishi KKKT Dayosisi ya Konde, mimi Ezra Elisha Mbenanga, afisa habari na mawasiliano wa dayosisi. Kabla sijakaa, napenda kusisitiza na kukazia kwamba uongozi ulioko sasa wa Dayosisi ya Konde ndio uongozi halali kwa mujibu wa barua kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba SA 10621 stroke volume 1 stroke 76 ya tarehe 8 mwezi Aprili 2022 kwenda kwa Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, BA Box 3033 Arusha. Naomba ninukuu kifungu kimoja kinachotuhusu. Namba 3, kwa barua hii ofisi ya msajili wa jumuiya inathibitisha mabadiliko ya uongozi na wafuatao ndio viongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde: Mchungaji Godfrey Mwakihaba askofu, Mchungaji Dr. Meshack Njinga msaidizi wa askofu, Benjamin Mbembela katibu mkuu, Tuganigwe Boniface mtunza hazina. Na watakia utumishi mwema. Emmanuel M A R M Kihapa, msajili wa jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, baada ya taarifa ya msajili Kuthibitisha uongozi wa Dayosisi ya Konde. Katibu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania alimwandikia mkuu wa mkoa wa Mbeya kumjulisha mabadiliko ya uongozi ambayo yamekubaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, msajili wa jumuiya alitoa pongezi kwa mkuu wa kanisa na halmashauri ya kanisa kwa utekelezaji wa agizo lililotolewa na ofisi yake kupitia kwa mkuu wa kanisa la kufanywa kwa mkutano wa KKKT Dayosisi ya Konde ikiwa ni njia muhimu ya kutatua mgogoro uliokuwepo. Jambo la pili, msajili wa jumuiya alikiri kupokea taarifa ya mkutano mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde na ofisi ya msajili wa jumuiya ilikubaliana na mambo hayo. A. Ofisi ya makao makuu ya KKKT Dayosisi ya Konde sasa inarudi Tukuyu kama ilivyokuwa awali, tukirejea barua ya tarehe 5 ya mwezi wa Aprili 22. B. Kuwa nafasi za uongozi wa KKKT Dayosisi ya Konde zimebadilika. Uongozi wa zamani chini ya Askofu Dr. Edward J. Mwaikali umeondolewa madarakani na uongozi mpya chini ya Askofu Godfrey Mwakihaba umeondolewa madarakani na uongozi mpya ni chini ya Askofu Geoffrey Mwakihaba. Baada ya kujiridhisha kisheria, umethibitishwa na kutambuliwa na msajili wa jumuiya katika barua ya tarehe 8 Aprili 2022. Kwa barua hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ninaomba kuleta ombi la kupatiwa ushirikiano kutoka kwako na vyombo vyako vya mamlaka kwa kupitia uongozi mpya wa KKKT Dayosisi ya Konde ili kuondoa kero na wote wanaendelea kutumia majengo na mali za kanisa katika kufanya mikutano au uhalifu na uvunjifu wa amani katika kanisa na nchi kwa ujumla. KKKT haitambui wala haijishughulishi na mikutano yoyote ambayo inaendeshwa na uongozi uliotolewa madarakani. Askofu Dr. J. Mwaikali na wakuu wa majimbo na waliokuwa wajumbe wa halmashauri kuu hawataruhusiwa, na endapo wanaendelea kufanya mambo hayo wanafanya kinyume cha sheria za kanisa na sheria za nchi hii, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Anaitwa ndugu Johnson Andrew Bendarugao, kwa jina maarufu lingine naitwa Mzawa. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la KKKT hapa makao makuu ya jimbo la Kusini. Ninasali hapa, ninamtumikia Mungu hapa. Nimefurahi sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa jimbo mpya, lakini pia na ibada ilivyoendeshwa kwa utaratibu mzima. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kumwona Mungu katika siku ya leo ya Bwana wetu kufufuka. Amefufuka ndani ya mioyo yetu kwa kupata mambo mapya, uongozi mpya wa kuanzia kwenye uaskofu kushuka mpaka kwenye mkuu wa jimbo. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kuiona amani ya Bwana ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Mungu akikupigania utaiona neema yake. Na ninajua tunakoelekea, tunaelekea kwenye hatua ya kuendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa sababu tumepita katika hatua ngumu na tunakoelekea tunaenda kumwona Mungu. Inapendeza na inaridhisha ndani ya mioyo yetu. Mimi wenzangu, mimi ninawashauri tusifate miemko. Mungu atafutwi kwa miemko, na wala Mungu atafuti kwa kujipigania mwenyewe, ila Mungu anatafutwa kwa maombi na kusali katika ibada na kumwamini katika roho na kweli. Na ninawaelekeza kutofata migogoro na miemko iliyopo, kwa sababu upepo ulipoingia wa vurugu, wapo watu walikimbilia kwenye upepo huo bila kujitambua, bila kujielewa. Na washauri na waelekeza kwamba Mungu yupo, yuko katikati yetu. Dhoruba hili lililopita tulisahau, lakini tuendelee kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu na kwa utulivu. Tumuombe Mungu atuondolee haya matatizo yote yaliyojitokeza na atusahaulishe yaliyotokea. Tuendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli, tutaiona njia ya kweli na uzima.
David Mwakijule ni mwalimu. Nimefurahi sana. Kwanza hii hali niliiona hata kabla kwamba Mungu yupo, Mungu ni hai, ni yeye yule jana na leo. Nilijua kabisa kwamba sisi tuko huru. Tuko huru kwa sababu Bwana Yesu Kristo amefufuka. Na sasa leo tuko huru. Kulikuwepo kweli na kutokuelewana kwa baadhi ya watu na ikatafsiriwa kama ni vurugu. Binafsi tulivaa mavazi meupe, hatukuvaa silaha zozote, Tukamaliza haya mambo bila silaha yoyote. Kristo amefufuka na mioyo ya watu imefurahi leo. Tumefurahi pia kupokea uongozi mpya, pia zaidi tumefurahi kupata tamko la dayosisi kupitia usharika wa Ipinda.
Jina langu naitwa Tumpale Samuel Mwangosi. Pokea kwa furaha, kwa raha, kwa amani. Kwanza tumeamini kwamba Yesu alivyofufuka amefufuka na sisi ambao tulikuwa imani yetu ilifika mahali ilikuwa yani haina amani. Tumepokea amani kubwa baada ya kuona amani inaendelea, imerudishwa katika hali yake ya kawaida. Tulikuwa rohoni tumeumia. Mioyo yetu ilijeruhiwa baada ya kuona amani haipo katika ibada. Hasa ibada ile ya kwanza ambao waandishi habari, vurugu zilifanyika kanisani katika, yani wakati ibada inaendelea, vurugu iliendelea. Lakini baada ya hapo amani ipo, tunaendelea na ibada na Mungu mwema amefanya njia mahali ambapo tulihisi hapana njia. Amani imerejea, tuna amani, tumefurahi, tumelipokea. Yani nawaombea kwanza Mungu awajalie waifanye kazi ya Mungu kwa imani. Tunaamini kwamba watafanya bila woga, bila migogoro, bila mashambulizi wala mashauri yoyote.
Kwa majina naitwa Gasto Peter Mwakalebela, nikiwa kama katibu wa kitengo cha vijana, naongoza vijana. Kiukweli katika huu mgogoro kama vijana tulikuwa tunajisikia vibaya sana tunaona kwenye vyombo vya habari jinsi wachungaji wanavyofanyiwa sehemu mbalimbali, wananyanyaswa, wanatukanwa, wanadhalilishwa. Tukawa tunajisikia vibaya, lakini tulikuwa hatuna mahali pa kusemea kwa sababu ilikuwa ni ngazi ya uongozi na sisi tupo chini sana. Lakini tunashukuru kwa jitihada ambazo zinachukuliwa kwa saizi na viongozi wetu kwa ajili ya kumaliza mgogoro huu. Tunaamini mgogoro ni lazima uwe na pande mbili zinazokinzana ndio mpaka ukakamilika kuwa mgogoro. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hizi zinazochukuliwa na viongozi wetu kwamba mgogoro tunaamini unaelekea mwisho. Japo kuna pande hii nyingine inaweza ikawa inaendeleza kuwepo na mgogoro, tuendelee kuwepo na mgogoro, tuendelee kuwepo na mgogoro, lakini kwa akili zetu hatutaweza kunyamazisha, ila tunamwomba Mungu azidi kuwaelekeza na kuwafundisha na kukubaliana na hiki ambacho kinaamuliwa, tuweze kumaliza mgogoro wetu kwa amani bila kumwaga damu.